Hamu yoyote ulionayo na dhiki yoyote, Mwenyezi Mungu hukupa ufunguzi. Wewe saa zote istaghfir rabbak, istaghfir, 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 ete istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Safari moya Al-Imam Ahmad bin Hanbal, mwanachuoni mkubwa zama zake hizo, mwanachuoni wakati wake watu wote wakimtegemea yeye na kumwende na kumkusudia yeye kwa elimu aliyokuwa nayo. Alitoka kwenda kumtembelea mtu. Kwa bahati usiku kamuingilia ndiani, ikabidi aingie kwenye kijiji kama kile hajulikani. Akaingia msikitini kuswali magharibi, akaketi msikitini mpaka kuswalisha, hakuna mjuaye wala kusema yeye hamjui mimi ndo mwanachuoni bwana, mimi ndo Ahmad bin Hanbal. Watu hawanijui, siwe na haja tena. Bas baada lishai kumaliza kuswali, kazengea mahala kama wale wayao misikitini, kuzengea mahala taka kulala. Ule bwana mwenye kufunga msikiti akamwendea akamwambia, hey, takufunga msikiti. Akamwambia, mimi ni mgeni, nyinyi ndo wale mje pao saa, taki mgeni hapa, toka hapa, taka mfunge msikiti asubuhi, kia msikiti hauna chochote mweupe. Bwana, mimi ni mgeni, siku ya kujepa. Toka toka, tafadhali nakuomba, mimi ni mgeni, siyui mtu hapa. Mbea toka. Ule bwana akatoka pale msikitini, kuna mlia wa msikiti, akaketi kwenye ule mlia wa msikiti, yani nje ya msikiti pale kuna kama baraza, akanena basi talala hapa. Ule bwana baada ya kufunga madirisha, kufunga mlango, muona we bwana, simekwambia ondoka, yani we mpaka utimize yeye ujepe hapa msikitini. Bwana, mimi siku ya kujepa, mimi ni mgeni, naomba mimi uniate. Ule bwana akaendelea kufunga, akaona kwamba ameata, karudi kulala. Ule bwana akia mwenye kufunga milango hakumuuliza, alimshika guo akamtururua. Sasa pembeni kuna mtu kazi yake hambika mofa, yani hutengeza mikate, hutengeza mikate. Huona kile kiswa jamaa ule wa msikiti humvuta mtu, humtururua. Akatoka kunani, sema huu bwana, hawa ndio wale tujepeao. Bwana, mimi si mwizi, mimi nimekuya hapa ni mgeni, nilikuwa naenda mahala fulani, lakini nimeona usiku nikaonelea uzuri, afadhali nilale hapa, alafu baada ya swala alfajiri nitakwenda zangu. Nikamuomba huyu nilale, ameniambia mimi nimekuja kujepa. Ha, basi mwate niatia mimi. Akamwambia, bwana, mimi kazi yangu huu usiku mzima, kazi yangu mimi hutengeza mikate mpaka alfajiri. Asubuhi mimi nikimaliza kuswali ndo hulala hapa. Kwa hiyo maadamu wewe wataka kulala, ndo ulale hapa, kama utaliweza hili joto la tano, manake hapa moto kuruka, utalala hapa usiku wewe. Mimi kazi yangu hufanya mikate, asubuhi utakwenda safari yako, mimi nitakuja kulala mimi mwenyewe. Akamwambia asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Imam Ahmad bin Hanbal akaingia pale mahala kupumzika. Sasa akawa humsikia yule mwenye kufanya mikate saa zote, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Usiku mzima yeye ule kila kiambika, kila kitengeza mkate, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya kuswali alfajiri akaya kumshukuru, akamwambia, lakini bwana, naomba nina swala moja nataka kuuliza. Haya, bismillah, swala gani? Akamwambia, mimi nimekusikia usiku mzima wewe hueta istighfari. Akamwambia, mimi ndio kawaida yangu na alhamdulillah nashukuru kwa ndia nipate faida za istighfari mpaka yeo siyawata. Akamwambia, je, umeona natija yoyote ya istighfari wetao? Akanena, sina yambo niliombalo ila mmelipata, ila yambo moya tu. Mambo yote niombayo nikiomba mimi subo hulipata, ila yambo moya ndo huliomba siku zote, mpaka saa ingine ungia wasiwasi, istighfari za siku hizi si original, ni za Kichina, mbona zitakabaliwi? Akamwambia, jambo gani? Amwambia, huomba Mungu Mwenyezi Mungu anikutamani.